Ule ndio utamu wa soka. Sasa hivi mtu akiwa anasema, mfano wewe mpira wa jana 1-0, dakika 15 za kwanza Simba wamecheza mpira, si ndio? Wamecheza, wamekuja na fulku wakacheza mpira, yani wanataka kutushambulia waonyeshe kwamba wanatuweza. Nguvu waliotumia zile dakika 15 za kwanza, wanayo pumzi ya kucheza vile dakika 90? Wanao wachezaji wenye hiyo quality ya kucheza dakika 90 mpira huo huo? Hawawezi. Ndio maana sisi umeona tunacheza kwa discipline zone, na ndio mpira unavyochezwa duniani sasa, dunia nzima. Sisi tumefanya mabadiliko, sio tu mabadiliko ya kawaida, mabadiliko hata mpira wetu unavyochezwa unachezwa kwa zoni. Ndio maana kuikuta Yanga inafungwa ngumu. Tumewapa dakika 15 chezeni, wametoa mapafu yao, wamemaliza. Tukachukua ball tukalicontrol. Kuanzia dakika ya 15 mpaka unatafuta half time, mpira unachezwa upande wa Simba tu kule kule, yani katikati ya uwanja kwenda kule. Wakija huku limebutuliwa, sisi tunachukua moja, tunaanza pale pale, tunapika mpaka tunafika pale golini kwao. Tunakosa wenyewe yani. Kipindi cha pili Simba aliumia Yusuf Kagoma ni first half, si ndio? Akafanywa sabu. Wakati kipindi cha pili tu kinaanza akafanywa sabu. Aliumia Hamza, si ndio? Akafanyiwa sabu. Hayo ni maeneo muhimu kwa Madunduka. Hamza ukimtoa ukamleta Okejepha, ule nani Kalamoko, su Kalamoko, hilo ni tatizo.
Sio Kijefa bwana, Chemo. Hapo lazima ujue Kichina kwanza.
Su Kalamoko, huyo Kalamoko, hilo ni tatizo.
Chemo.
Haya, umemtoa Kagoma unamuingiza huyo Okejepha, ni tatizo lingine.
Kajefa. Kiungo huyo.
Wale watu hawana hizo quality za wale wawili, hawana. Yani kwani nani ajui? Au watu hao wa Simba wataka kuniambia sasa hivi hawajui kwamba Kagoma na huyo Okejepha, kwamba Okejepha Kagoma ni mzuri kuliko Okejepha?
Wale kina Jefa wametoka mbali bwana.
Si wanajua?
Wale wa nje wa kimataifa.
Hawajui kwamba Hamza na Kalamusu Kalamoko, kwamba Hamza ni mzuri kuliko Kalamoko? Hawajui? Si wanajua? Walivyoingia wale, discipline pia imepungua, alafu watu ambao hawana confidence, hawajacheza muda, hawapati nafasi ya kucheza. Hiyo lieleweke, mchezaji anatakiwa apate muda ili awe na confidence ya kucheza uwanjani. Unamwona Clement Mzize, watu wamepiga kelele, lakini siri kocha aliendelea kumwamini, kamwamini. Ni mchezaji muhimu kwa kikosi chetu, yaani wala hata sio la kupinga. Kifootball wamefungwa kihalali. Golikipa wao kapigiwa msumari na Clatous Chota Chama, baada ya kupangulia nje, yeye katemea ndani. Tena mali anairudisha, kairudisha njengele. Mwenyewe alikuwa anaogopa labda akipangua anaweza akawa anaiingiza moja kwa moja. Kwa sababu usifanye masiara, umepanga ukuta hapa, lazima kipa akae upande mwingine, si ndio? Mpigaji kavusha mpira kwenye ukuta. Wewe unataka kipa afanyaje zaidi ya kusefu namna hiyo? Maka kiacha ule mpira ulivyozungushwa unajua unakulanguzwa, unazungukia kwenye nyavu ya ndani chua.
Bwana, wanasema ule ulikuwa unaenda nje goli.
Sasa kama ulikuwa unaenda nje, aliyepangua si kipa wao, si ndio anasemaga yule amzidi Diarra, sio anasemaga wenyewe. Kapangulia ndani, watu wameweka kambani. Ule mpira tayari Shomari Kapombe kaokoa, na Kijili naye. Na Kijili naye.
Refa.
Kijili ni refa. Sasa mimi nilichokisikia, labda nyinyi ambacho hamjakisikia. Mimi nimesikia wanalaumiana kwa makundi. Kuna kundi la kwanza la Madunduka linamlaumu refa Ramadhani Kayoko. Hilo kundi kiongozi wao yule Mo Misiba.
Mo Misiba. Ah, Dr.
Yule Dr.
Mo.
Mo Misiba, yule shabiki wa Simba yule anasemaga anamefiwa sio na watoto wake, alafu anakusanya kusanya michango, kumbe watoto wazima maskini ya Mungu, anaua watoto wa watu, anachukua michango anaweka mfukoni.
Mo Misiba. Hapa nageuza kauli.
Hilo ndio kundi la kwanza la kumlaumu Kayoko, ana kikundi chake wewe. Kundi la pili la Bwana Magoli, wao kila timu ikifungwa wanamlaumu mchezaji amekula hela, labda ameongwa, sio afanyeje, amenunuliwa.
Magore.
Hilo ni kundi la pili la amenunuliwa. Kundi la tatu, kuna kundi la wale mashabiki ambao wakifungwa mwenyekiti hafai, Muktaza Mangungu. Hilo nalo kundi hilo au hamjaliona jana lipo, kwamba bwana hilo limeongozwa na yule K Mziwanda, sio K Mziwanda, mwenyekiti anawaangusha.
Linaongozwa na nani sasa? Aligoma kuongea lakini jana.
Aliongea baadaye akalalamika sana, mwenyekiti anashindwa kuzicheza mechi.
Hiyo kwenye TV zenu hiyo.
Kwenye TV zenu.
TV zetu. Huyo wa pili, watatu huyo, huyo watatu. Kuna kundi ambalo linamlaumu tajiri wao.
Mo.
Anatoa hela za mchongo na wanasema timu ya bilioni